Kuweza kuangalia ni jinsi gani tutaweza kuwalinda wanahabari wetu.
Rais Samia Suluhu Hassan amejikuta lawamani baada ya kudaiwa kupuuza idadi ya watu waliopoteza maisha kufuatia uchaguzi mkuu uliokumbwa na utata. Akitoa hotuba yake kwenye hafla ya kuapishwa kwake mjini Dodoma, Rais Suluhu alikanusha madai ya vurugu zilizoshuhudiwa nchini humo, akidai kuwa waandamanaji walitoka mataifa jirani. Haman Kamariki na taarifa hiyo.
Uwepo wao huongeza uhalali wa juhudi zetu za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwenye mazingira ya uwazi.
Katika hotuba iliyojawa na kejeli, rais huyo hakugusia wala kutoa heshima kwa mamia ya raia waliopoteza maisha kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi. Rais Suluhu aliwashukuru wapinzani kwa kukubali matokeo ya uchaguzi, akisisitiza kuwa zoezi hilo lilikuwa huru na haki.
Napenda kuwashukuru sana wenzangu 16 ambao kwa hakika wameonyesha ukomavu wa kidemokrasia.
Na licha ya ripoti za video kuendelea kuonyesha miili ya watu mitaani na hospitali zikiwa zimefurika, Rais Samia alisisitiza kuwa serikali yake haitakubali vurugu.
Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania.
Video tulizonazo zinaonyesha taswira ya kutisha, miili ikiwa na majeraha ya risasi kichwani na kifuani, huku mitaa kadhaa ikifunikwa na damu.
Kashapigwa risasi.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yametaja mauaji hayo kama mauaji halaiki yaliyowalenga vijana na raia wasio na hatia.
The political bloodshed being perpetuated and hidden behind internet blackouts is a crime against humanity, and it breaches local, continental, and international law.
Tumesikia pia waliodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi wenyewe tumeyaona. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa.
Rais Samia Suluhu Hassan sasa anaingia kwenye historia kama kiongozi ambaye chini ya uongozi wake Tanzania imeshuhudia moja ya nyakati zake za giza zaidi tangu kupata uhuru. Haman Kamariki, KTN.
Halmashauri ya ustawishaji wa majani